Ni mfanyabiashara. Ilifika kipindi, Commissioner General, naomba ile mashine ya kulipia kodi, EFD machine. Kamishna huyu manager wa TRA wa mkoa wa Iringa ni shahidi. Nilitumia karibu miezi 3 kuipata ile mashine, mpaka manager akaingilia kati na alikuwa anauguza. Lakini pamoja na hayo yote alisimamia mpaka ndani ya wiki hiyo hiyo nikaipata. Na akawa ananiuliza, mbona ulikuwa uniambii? Nikasema sikutaka kutumia nguvu zako kwanza. Sasa nikawa najiuliza, hivi mimi kama mkuu wa mkoa nasumbuliwa namna ya kupata mashine, je, Mbeya Citizen itakuwaje? Kwa ombi langu leo, Commissioner General, angalieni upya kuhusu hawa agents wanao supply mashine. Kama kuna uwezekano wa kuwafuta au kuleta namna mpya, na hilo likafanyike, kwa sababu kumekuwa kuna sabotage kubwa katika kukusanya mapato. Unaweza kumpigia simu anasema samahani, nilisafiri, mashine yake anayo. Samahani, nilisahau. Sasa hawa watu mimi hapa Mbeya niliwatia ndani, nilikamata nikawatia ndani, kwa sababu haiwezekani mfanyabiashara aanze kulalamika kwamba hana mashine, lakini kumbe mashine imekwisha lipiwa na kuna ka conspiracy tu hapa, kuna ka ushirikiano tu kwamba mashine hata ikidelay potelea mbali, mashine ikiwahi potelea mbali. Hebu tufunge mikanda kidogo kwenye hili. Kama kuna watu wenzetu wamejitolea kulipa kodi na kuna wenzetu wengine wana delay, wanaona kama mchezo ni kawaida, basi wawajibishwe. Kuna maagents wengine nimeambiwa walikula hadi hela za wafanyabiashara, na hapa Mbeya ipo, na meneja wangu wa TRA wa mkoa wa Mbeya anajua hili, walikula hawa watu na tukawashughulikia, na wengine wakaanza kulipa taratibu. Sasa hawa watu, ndugu yangu kamishna, tusiwachekee, kwa sababu watu wanaotaka kulipa kodi kwa hiari ni wengi, na tumesema chukueni mashine lipeni. Sasa kama hawa watu tena tuwafuga, itakuwa ni jambo baya sana sana. Lakini jambo langu jingine ni kuhusiana sasa na wafanyabiashara na sisi ambao tuko kwenye upande wa serikali, yani upande wa chombo cha TRA. Niliwahi kusema siku moja kwamba huwa hakuna mkwepa kodi Tanzania ambaye hana mwalimu wa kodi. Mkwepa kodi yoyote yule huwa lazima awe amefundishwa na mtu mtaalamu wa kodi. Kwa hiyo Commissioner General, pengine platform hii tuitumie vizuri, ili kwamba kama kuna walimu ambao huwa wanaelekeza watu kukwepa kodi, basi tuweze kuwafuatilia vizuri ili tuweze kuwawajibisha. Na hawa walimu wanaweza kuwa wako upande wetu wa serikali au wako nje ya serikali. Na ikifika wakati sasa wa kuwajibisha, mara nyingi TRA huwa inakumbuka sana kumwajibisha mkwepa kodi, lakini pia wakati fulani huwa inasahau kuchimba mizizi kumwendea mwalimu wa kodi aliyesababisha huyu akwepe kodi. Si kama naeleweka vizuri hapa? Inawezekana Kiswahili hiki ni kigumu mno. Inawezekana kuna mfanyabiashara amekwepa milioni 400, lakini inawezekana mfanyabiashara huyu alitaka kwenda kulipa kodi, akakutana na mwalimu wa kodi akamwambia lipa milioni 200, ila milioni 100 nipe mimi, milioni 100 nenda kalipe. Kwa tumeshapata hasara milioni 300. Lakini mwisho wa siku tunakuja kumwajibisha huyu aliyekwepa kodi ya milioni 300 na kwamba milioni 300 zetu zilete, tukasahau kuchimba mizizi kumkamata zaidi huyu aliyemwelekeza namna ya kukwepa kodi na ile milioni 100 alikopeleka. Mimi nafikiri ianzishwe sheria hata ya kuhisiwa tu, hata ya kuhisiwa hisiwa tu kwamba bwana mkuu wa mkoa anahisiwa alipelekewa milioni 100. Mimi nafikiri hata kuhisiwa tu huku huyu mtu aanze kuchukuliwa sheria. Akikaa ndani mahali fulani atasema, lakini ukweli ni kwamba chombo hiki cha TRA hakiwezi kupendwa Tanzania, hakiwezi kupendwa. Kwa hiyo chuki pia itakuwa ni kubwa, tunaweza tukala hasara tukajikuta sasa hata Kamishna General naye anafungwa kama tutaanzisha hiyo sheria. Ila tu ni ukweli usiopingika kwamba wafanyabiashara, elimu hizi ni nzuri, msiwe tena sehemu ya watu wanaokwepa kodi.
Yoyote endapo akipata changamoto anayoona kwamba inahusiana na uadilifu kwa mtumishi, awe huru kuiripoti. Cha muhimu tu usiwe msingiziaji. Cha muhimu tu uwe mkweli kwamba nina ushahidi huu, huyu mtu amefanya 1, 2, 3. Utakuwa umenisaidia sana. Utakuwa umesaidia taifa lako, utakuwa umetusaidia kwa sababu tunataka tuwe na matenga ambayo yameziba, ili kodi ya serikali ikikusanywa yote iende serikalini na sio iende kwenye mfuko wa Edwin, Iende kwenye mfuko wa RA kwa mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo ni moja ya msingi mkubwa sana ambao sisi tunajitahidi kusisitiza ndani ya mamlaka na kuchukua hatua kali kwa wale ambao inabaini kufanya hivyo. Wale ambao wakati mwingine vyombo vya usalama viko hapa, mmekuwa mkisikia kwamba watu wameshtakiwa na TAKUKURU. Informers wengine ambao huwa wanatoa hizo taarifa ni sisi wenyewe. Na mimi nisijifiche, ni mimi mwenyewe basically. Napeleka taarifa kwa kamanda mkuu, kuna jambo hili, kwa sababu sio mamlaka yangu kushughulikia masuala ya rushwa, ili chukua hatua zako. Anachukua hatua zake na kwenda. Hatuwezi kuendelea kuwa na chombo ambacho kila siku kitapakwa matope kwa sababu ya mtu mmoja wawili watatu. Kwa hiyo swala la uwajibikaji ni la kwetu, ila mtusaidie na ninyi pia. Wakati sisi tukiwajibika kuhakikisha kwamba kunakuwa kuna uadilifu, hata ninyi walipa kodi ambao nawaheshimu mno, na wasihi muwe na uwajibikaji na uadilifu stahiki, ili kwamba wote tukiwajibika, wote tukiwa na uadilifu, kodi ya serikali isivuje popote.